Imezindua mwongozo mpya wa matumizi sahihi ya dawa za viua vijasumu, yaani antibiotiki, hatua inayolenga kukabiliana na ongezeko la usugu wa dawa na kuboresha usalama wa wagonjwa katika kaunti ya Nairobi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Juliet Kimwe, mradi huu umefanikishwa kwa ushirikiano wa madaktari wa famasia na wataalam wa maabara, ukilenga kuhakikisha tiba bora kwa wagonjwa na kupunguza matumizi mabaya ya dawa.
Uzinduzi wa mwongozo wa viua vijasumu katika hospitali ya Mama Lucy Kibaki umeashiria hatua kubwa katika mapambano dhidi ya usugu wa dawa za antibiotiki nchini. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mama Lucy Kibaki, Fredrick Obwanda, amesema kuwa mwongozo huo utawaongoza madaktari katika kutumia dawa kwa uwajibikaji na kwa kufuata ushahidi wa kisayansi.
How healthcare workers, more so doctors, consultants, clinicians, nurses, can be able to administer and prescribe the use of antibiotics based on different clinical diagnostics that is before them.
Kwa upande wake, kamati ya hospitali ya Mama Lucy Kibaki imeridhishwa mwongozo huu ikisema kuwa malengo yake ni kuwapa madaktari mwelekeo kuhusu dawa sahihi kwa wagonjwa.
We are looking at 5 R's: the right patient, the right dose, the right frequency, the right duration, and treating the right infection. So we are hoping that these guidelines will make an impact.
Aidha, wanatarajia mwongozo huu utasaidia kuleta matokeo chanya kukiwemo kupona kwa haraka kwa wagonjwa, huku wakishauri wananchi kupata huduma bora kwani mwongozo huu utachangia katika usimamizi bora wa hospitali.
You see people appreciating, wanting to go to public events because they feel that this, to public health facilities because they feel there is good service. Let us keep at it. These guidelines, what they come to do, they come to enhance that even more. You have better management.